Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tumefika tena mahali hapa, naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa rehema ulizotupigania kwenye ibada mpaka muda huu. Tunaomba Bwana utufunike kwa damu yako. Tunapoweka mwili wa ndugu yetu hapa Bwana, tunalinda eneo hili kwa damu yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba tutashirikiana kupeleka mwili kwenye kaburi. Vijana tutasaidiana, kama kuna kamba, kama kuna nini, tunaweza tukashusha.
Huyo aliyeleta nani mwili?
Napokuma sana moyoni mwangu,
Kashafika
mkononi mwake unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha
Kidogo hapo.
Watashindwa kutoka.
Watashindwa kutoka.
Simameni hapo. Saidiana.
Pita kama pita huko. Ah, mimi sina.
Vitenge.
Hauna nguvu, subiri tukushikie, usije ukaenda.
Fungeni kweli kweli, fungeni kweli kweli. Vuta huko, vuta huko, vuta huko.
Oa, vuta kwanza, vuta.
Vuta huko, vuta huko.
Ivute. Vuta, wewe vuta.
Aivuteni bana.
Eh, kaza hiyo.
Ongeza ziwe nne. Ziwe nne.
Bado mbili.
Leta hiyo.
Bado moja.
Bado
Piga hapo. Hii hapa ndio inashusha. Kwa nyingine hiyo.
bado mbili za hapo jamani. Tunaomba kanga mbili tena. Bado moja.
Bado moja.
Bado moja jamani kanga.
Usiunge hapo. Hisi inatosha.
Inatakiwa mbili kule, mbili nyuma, mbili mbele.
Mbili hazitoki.
Usiunge hiyo wewe. Inatakiwa iungwe peke yake na nyingine moja.
Sasa unga ile pale ile ndefu kama hii.
Hapo inabidi bado mbili hapo. Kwa nyingine hii hapa.
Hiyo hapo chukua.
Kwa hii hapa. Nyingine kama ipo.
Au jamaa vipi?
Kwenda kuuza mtumba.
Ngoja ngoja ngoja.
Hiyo inateleza hiyo mjomba. Hii inateleza hii.
Ambayo itelezi.
Vuta kwako.
Sasa hilo kama linabebwa, sawa.
Inafika chini.
Hivyo mmefunga vizuri jamani?
Inafika chini.
Inafika mtu akishaingia kule mtu kutoa inakuwa rahisi.
Inafika.
Haya. Uko tayari jamani?
Anaweza akashuka hata mtu akainua ikatoka.
Jamani mmekaza huko?
Sikia sasa, hilo jeneza lije mpaka upande ule pale.
Lije upande ule
Lije mpaka kwa sababu hatuwezi hizi kamba kuinulia kule. Hilo libebwe lije mpaka pale.
Kabisa.
Tunakuta juu.
Umemwelewa mjomba alosema? Yaani sisi tuliweke hapa
Hilo sanduku linakuja mpaka juu.
Sawa.
Sio hapa, hilo likae huko.
Mko tayari huko? Mko tayari?
Rudi nyuma,
Jamani
Rudi nyuma eh.
linakaa kwenye mchanga huko, linakaa kwenye mchanga huko.
tusaidiane hapo, tusaidiane.
Rudi nyuma hapo.
Linakaa kwenye mchanga.
Sasa sikia, huko anashika nani?
Huko nyinyi.
Huko anashika nani? Sababu inafika huko.
Hapa Yesu.
Hapa katikati pameelea anashika nani?
Pamoja.
Lipite moja kwa moja ili nyooshe moja kwa moja afu kanga zinaning'inia.
Mwingine shika kamba.
Eh, wengine shika kamba.
Inua kamba juu hiyo, inua kamba juu hiyo.
Inua juu, inua juu. Inua juu.
Kamba juu haya.
Jamani mdogo mdogo twende.
Taratibu, mnaachia taratibu. Achia taratibu. Taratibu.
Wewe kote kote huko achia taratibu sasa ona sema taratibu huko huyu hapa achii kidogo kidogo.
Shikeni kamba hizo.
Huko sasa mbona pande huko hawachii?
Hiyo hiyo hiyo. Pale inaachia twende.
Inaachia kanga hiyo.
Yaani huko
Achia taratibu na wewe.
Achia
Achia taratibu. Sasa unang'ang'ania nini?
Inaachia.
Yaani kwanza uelewi.
Ile kanga inateleza inaachia. Hiyo
Fundo hilo
fundo hilo inaachia, sisi tunaliona huku.
Ngoja. Yaani itakiwa viende kwa pamoja. Yaani mbishi.
Fungeni basi twendeni hapo.
Yaani kule wameshaanza kushuka, yeye huko anang'ang'ania huko juu. Kwa hiyo itakiwa ishuke kwa pamoja. Sasa unachobisha nini?
Ongea mtu mmoja.
Sasa jamani, tunaenda kwa umoja. Tunaenda kwa umoja. Huku likiwa sikiliza, kule kwa sababu halijashikwa vizuri, tunaenda kwa umoja.
Huku tayari liko juu, angalia.
Tunaenda kwa umoja jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda kwa umoja. Tupeni huku
Bwana asifiwe.
Taratibu
Haya, tusikilizane vijana hapo. Naomba tusikilizane.
kwa pamoja. Wewe shikilia huko.
Naomba tusikilizane.
Shikeni kamba huko.
Naomba
Achia huko. Aya. Yaani huko.
Huko. Huko.
Huko mbona mwachi?
Huko shikeni, achieni huko.
Makelele kibao.
Napiga kelele za nini? Mnaelekezana
Haya, shuka wale mtu.
Moja aende kule kamba. Jaribu kuvuta kwanza.
Haitoki.
Haitoki.
Nenda bwana wewe.
Inua.
Inua. Nyanyua kama nani?
Ngoja afungue kwanza.
Fungua, fungua.
Fungua hapo fungua.
Fungua. Kufungua atachelewa, angeinua zikatoka.
Wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunaomba tunarudisha udongo mahali pake. Kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kama kuna ndugu wa karibu, naomba kidogo kaka.
Soka kwa ajili ya ndugu.
Samahani, kuna wale ndugu wa karibu wanaweza kuweka udongo kidogo. Baba, mama, dada, ndugu, wale ndugu wa karibu, wadogo zake kidogo tu.
Jamani, tuwape nafasi ndugu wa karibu, ndugu wa karibu jamani, tuwape nafasi kidogo.
Tanueni njia hapo.
Naomba kidogo wale ndugu wa karibu, chepe ili hapa, lingine unaweza kukaa kule.
Wengine wapo.
Wengine wanaweza kutokea huku, tuweke kidogo. Wale ndugu wa karibu. Ukimaliza ndugu wa karibu, tutarudisha udongo mahali pake. Ndugu wa karibu tunaweza tukaweka.
Oya, mkamatie hapo. Kwa mwabu. Mkamatie chepe.
Niambie Azbilion. Mwana Azbilion vipi?
Jamani, tuweke tumalize, turudishe udongo mahali pake.
Yaani chepe ndo
Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atatuchukua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kututegemea wewe, umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua ya kuwa hatuachi tushindwe na nguvu za huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kufufuka umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani.